Niko nafanya kazi katika shirika la MEWA na tangu miezi mitatu iliyopita tumeanza mradi unaoitwa MEWA COVID-19 Response Project, ambayo tulikuwa tukizunguka katika jamii tofauti tofauti tukihamasisha watu wetu waweze kujikinga na janga hili lililotuvamia. Tumezunguka katika sub county, tulikuwa na target zetu sub county sana sana tulivyoelekezwa na yule mdhamini wetu ambaye alikuwa ni WHO, World Health Organization. Tulikuwa tumezunguka katika sub county ya Kisauni, tukaenda Changamwe, tukaenda na Jomvu, tukamaliza project hiyo. Sasa katika hii week tuko na special campaign ambayo tunaifanya inaitwa AfricaMaskWeek. Tunahamasisha watu wazidi kuendelea kujikinga kwa sababu janga bado lipo na limerudi kwa mara ya pili na nguvu mpya. Kama sote tunavyofahamu inaitwa second wave. Kwa hivyo tulikuwa tumezunguka tuki engage na groups tofauti tofauti. Leo tukaona tuwatembelee nyinyi ndugu zetu hapa katika Bombolulu workshop. Tumekuja, tumefurahi kuonana na nyinyi. Tumewaletea zawadi, japo najua si zawadi mzito, lakini kulingana na ule uwezo wetu tukaweza kuwaletea angalau barakoa ili sote tushirikiane katika kupigana na janga kama hili. Mengi naona Emi ashaongea kwa nini ni muhimu kuvaa barakoa, kuweka social distance. Naamini huu ni wakati mfupi ambao utaenda ukipita utaisha, ni kuwa tuna subra kidogo. Tujikaze sahihi. Ni kama vile ukiwa shuleni unaambiwa ujikaze kile kipindi uko shule, ukimaliza utapata maisha mazuri. Ama ukicheza pale shuleni maisha yote yako utasumbuka. Hivyo ndio tunaambiwa tukiwa shuleni, na natumai sote tulipokuwa shuleni tulikuwa tunaambiwa hivyo. Halikadhalika inaweza tukarelate ama tukaioanisha pamoja na huu muhula ambao tuko sahihi, ni kwamba ili janga lipo, ni tujipinde tu kwa hiki kiasi cha muda mfupi ili janga lipate kuondoka. Likisha kuondoka maisha yetu yatakuwa tarudi kama kawaida, maisha yetu ya sahali. Lakini tukicheza sahihi, tukikiuka zile sheria ambazo zimewekwa, basi huenda tukapata tabu sana huko mbele. Na tumeona wengine tushapoteza wapenzi wetu katika jamii, katika familia na wale tulio karibu nao. Kwa hivyo tungependa tujikinge, ni kwa muhula tu mfupi na Mungu atatupitisha katika janga hili. Sina mengi ya kusema, naona nitakomea hapa. Nimkaribishe dada yangu hapa Fatma aongeze mawili matatu.